Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wana Padre Pio, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia. Tunaenda kupata somo letu Danieli sura ya 3, tutasoma kuanzia mstari wa 8 hadi wa 18. Wakati huo baadhi ya Wakaldayo wakajitokeza na kuwashtaki Wayahudi. Walimwambia Mfalme Nebukadneza, uishi e mfalme. Wewe e mfalme ulitoa amri kuwa kila mtu anaposikia sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na kila aina ya muziki ainame chini na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kwamba mtu yeyote asiyeinama chini na kuiabudu sanamu hiyo atupwe ndani ya tanuru ya moto mkali. Sasa kuna Wayahudi fulani uliowateua kushughulikia mambo ya utawala wa mkoa wa Babiloni, yaani Shadraki, Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakutii amri yako. Wanakataa kuitumikia miungu yako na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hapo mfalme Nebukadneza, huku akiwaka hasira, akaamuru Shadraki, Meshaki na Abednego waletwe mbele yake. Nao wakaletwa, wakawaleta mbele ya mfalme. Mfalme Nebukadneza akawauliza, je, ni kweli kwamba wewe Shadraki, wewe Meshaki na wewe Abednego hamuitumikii miungu yangu wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, je, mko tayari kuinama chini na kuiabudu sanamu niliyoitengeneza? Kama mkikataa, mtatupwa mara moja katika tanuri ya moto mkali. Je, ni Mungu gani anayeweza kuwaokoa mikononi mwangu? Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, E Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali, tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Leo nataka tutafakari juu ya roho ya kumpinga Kristo au roho ya kupinga kumwabudu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, ninaposema roho ya kumpinga Kristo au roho ya kumwabudu Kristo, saizi hii roho imeinuka sana kwenye taasisi zetu, kwenye huduma, mahali ambapo tunaishi, kwenye mitaa, kwa nchi zetu, kwa vikundi. Roho ya kumpinga Kristo iko sana. Roho ya kumpinga Kristo iko. Watu hawataki mambo ya Mungu. Watu hawataki kazi ya Mungu iendelee. Watu wako tayari kufanya lolote kuzima kazi ya Mungu. Wanakejeli kazi ya Mungu. Wanadharau wanaojitolea kufanya kazi ya Mungu. Leo nimekuwa na msukumo mkubwa nifundishe hili somo. Nikiwa kwenye chapo ndio Roho wa Mungu alikuwa ananiambia, mbona Lazima tukae chini, lazima tupige magoti na tusali. Tusiposali ni kubaya. Hii roho imeinuka na imeinuka zaidi. Roho ya kupinga Mungu, roho ya kupinga Kristo, roho ya kupinga watu kumwabudu Mungu. Na hii roho iko hata ndani ya kanisa. Wale ambao nitakana wakuwe mstari wa mbele kuongoza watu kumwabudu Mungu, ndio wanakuwa mstari wa mbele kukejeli kazi ya Mungu. Mbona mnaimbaimba? Mbona mnasali kwa sauti? Ukisali kwa sauti ni shida, lakini mkipiga kelele za baa sio shida. Mkikutana kanisani kusali kuna korona, lakini mkikutana kwa baa ama kwenye mahali tu pa kawaida, sokoni nini, hamuna shida. Ruhusa ya maombi inanyimwa, lakini ruhusa ya kutengeneza parties inakubalika. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni roho ya kumpinga Kristo na inaumiza sana, kwa sababu inainukia kanisani, mahali ambapo ilifaa tuwe mstari wa mbele katika kumtangaza Kristo, tunakuwa mstari wa mbele katika kumpinga Kristo. Muujiza unapotendeka ni kwamba si ingefanyika tu, si ungeenda ufanye? Au tunaanza kusema lazima ingine ifanyike tuone ndio tuamini. Hata ingine ikifanyika bado hawaamini. Watu wakikaa kwa muda kanisani wanasali inakuwa ni shida, tokeni, usalama ni mbaya. Lakini wakikaa kuzungumza pesa, kuleta pesa, kufanya nini, muda uko, hakuna shida ya usalama. Vitu kama hizi ni roho ya kumpinga Kristo na kupinga watu wasimwabudu nani? Kristo. Ukiwa padri, tuseme uko katika huduma ya uponyaji, sahau kabisa kupewa uongozi. Ukiuliza kwa nini, si anasali sana. Kwani mlitaka kafiri ama mlikuwa mnampa upadri afanye nini? Mlikuwa mnampa afanye nini? Asali. Kwa hivyo anaposali imekuwa shida tena. Mnataka aje?
Mnataka aje? Tumsifu Yesu Kristo. Mnataka aje? Unawekwa kando, na kwa sababu watu wanataka kung'ang'ania manafasi zao, uongozi nini na kukwamilia, wanaona ni heri hata wanaweka tamaa ya mali ya ulimwengu mbele. Wacha maombi kae kando, lakini bora mimi nishike hii nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Imeleta roho ya kujichanganya. Nafasi ya Mungu imechukuliwa na nafasi ya, wameweka hapa nafasi ya vitu za uchawi, nguvu za giza na nini. Kuna hata nafasi watu wamezishika kwa sababu ya nguvu zao za giza, kwa sababu ya vitu zao za giza. Ndio maana umeshika hizo nafasi, sio tu hakuna mtu mwingine anaweza fanya, wanatumia nguvu zao kushikilia hizo nafasi. Iko siku mtajua tunamwabudu Mungu aliye hai. Tunamwabudu Mungu aliye hai, na hawatatutoa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, liwe liwalo, usiai kubali mtu yeyote kukutoa kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yeye anajua ameshikilia wapi, achana yeye aendelee kushikilia kwa vitu zake. Kuna watu wengi wanataka kuzuia watu kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kumfikia Mungu ili wajiunge na wao, na wao wanajua wameshikilia wapi. Wao wanajua ni nguvu gani wameleta. Tumsifu Yesu Kristo. Nawafundisha nikisema hivi, unajua sala, unaposali hapo kwako katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu vingi unaharibu sana. Kuna nguvu nyingi za giza unaharibu kwenye huo mtaa. Unaposali katika hiyo parokia yako, achilia fire kabisa. Kuna vitu vingi zinafanyika. Kuna nguvu nyingi za giza za watu unaharibu. Kwa hivyo watu kama hao watafanya nini? Watasema tunasimama huko mbele tukejeli maombi ili hao watu wasisali, ndio nguvu zao ziendelee kuinuka. Ndio maana hata wakati mwingine katika sehemu nyingi mnapata vifo vya ajabu ajabu, mnapata mimba zinatoka toka kiajabu ajabu, watu wanatoa kafara zao. Ndio maana hawatakubali uendelee kusali, kwa sababu utatibua haya mambo yao na utaparalyze nguvu zao. Sasa watakushtua ili usifanye kazi. Endelea kusali, endelea kusali. Tapata maajali ajabu ajabu inafanyika. Mnapata hata kwa parokia watu ambao walikuwa na maono, maono iliisha. Watu ambao walikuwa wanasimama upande wa Mungu wamegeuka. Hata kama ni viongozi wetu wamegeuka. Unashangaa imekuwaje? Na fulani alikuwa mtu ambaye ameshikilia mambo ya Mungu, alipenda sala, alipenda sakramenti, alipenda neno la Mungu. Siku hizi anaongea vibaya kuhusu hii kazi ya Mungu. Unashangaa kwa nini? Inamaanisha sisi waombaji tumelegea, tumefanya huyo roho ameinuka, ndio sasa anatawala katika watu. Ndio sasa anatawala ndani ya watu. Ndio sasa anafanya kazi ndani ya watu. Na ni sisi wenyewe tumemkubalia. Na ni sisi wenyewe tumelegea. Na sisi wenyewe tumelegea. Jamani, hatuwezi ya watu kwa nguvu zetu, kwa sababu mara ukilingana ile somo wako na mamlaka ya nchi au ya hapo mahali, wako na fedha, hizo vitu zote hatuna. Sisi chenye tuko nacho ni Mungu.
Kwa sababu tuko na Mungu na Mungu yuko upande wetu, mimi sioni shida ya kuogopa hapo. Jamani, ni heri hata watu wakuchukie, ni heri watu wakuue, na ujue kwamba mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yako vizuri. Ni heri ukose uongozi, ni heri ukose mali ya dunia, lakini mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yakuwe vizuri. Yakuwe vizuri. Kwa sababu wako na mamlaka, kwa sababu wako na hela, wako na nini, hata wako na mamlaka ya kukusanya watu wanakuwa upande wao. Hata wanaongoza watu wengi kutoenda mbinguni. Wanafanya kinyume kabisa. Nitakana wasimame wasaidie watu kwenda wapi? Mbinguni. Mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Watu kama utawaona, jamani, nataka msikize vizuri. Tuseme siku ya leo somo la Injili ambalo tumesoma ni kuhusu deliverance. Yesu akikemea mapepo na nini na nini. Watu kama hao wakisoma hilo somo, kwa sababu sisi katika kanisa Katoliki masomo inakuwa universal. Watu kama hao wakisoma hilo somo kwenye misa, hata hutasikia wakitaja kitu yote kuhusu deliverance. Hawataongea. Kwa sababu gani? Ni contradiction. Wao wanaipinga, lakini Kristu anaitangaza. Hawezi ongea. Hawezi ongea. Jaribu kuwasikiza na mnawajua, hawataongea. Hawatafanya nini? Ongea. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo masomo yetu, somo letu ambalo tumesoma ni ndio haya inafanyika. Nebukadneza alikuwa na miungu yake. Kuna watu kwenye uongozi wako na miungu yao, wanataka wafuasi. Wanataka wafuasi. Wanataka watu wa kuabudu hizo miungu zao. Wako na mahali pao wanashikilia. Na wako na kundi la watu. Mkisikia fulani fulani mkuje tuambie. Ndio hizo vitu wanafanyika. Ukisikia watu wanaomba kwa hii mahali fulani mahali fulani, kuja mniambie mimi sitaki hizo vitu kwa pengine wapi, sijui ni wapi kwako, sijui na hata wamefanya hizo sehemu zinakuwa ni kwao. Ni kama ni nyumba yao. Na wamesahau kwamba hilo ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Wako na wapelelezi wao ambao wanawapelelezea kwamba mnaomba, fulani anaomba. Ndio utapata wanakuwekea, wanakukalia ngumu, hata watakutoa. Tuseme wewe ni kiongozi, wakiona wewe umeshika maombi sana watakutoa, kwa sababu wanaona maombi zako zitaharibu mambo yao. Watakutoa. Leo nahubiri vitu za ukweli kabisa, watahakikisha wamekutoa. Wamekutoa kwenye hapo mahali, kwenye hiyo sehemu, kwa sababu maombi huvuruga uchafu wao wote. Tumsifu Yesu Kristo. Maombi huvuruga uchafu wao wote. Sasa Nebukadneza alitaka kila mtu aabudu miungu, huyu miungu yake. Amri inatolewa. Lakini kuna Wayahudi, kuna Waisraeli, kuna mimi na wewe, kuna hao wana Padre Pio ambao wanasema hata mtengeneze miungu yenu, hata mkejeli kazi ya Mungu, sisi tutaendelea kusali, tutaendelea kumwabudu Mungu, tutaendelea kumlilia Mungu, tutaendelea kuweka mambo yetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Amina. Sisi tutaendelea. Wana Padre Pio, hata watu wakejeli kazi ya Mungu, hata watu wa kutukana namna gani, usiache Mungu. Wenyewe wanajua miungu zao. Wewe hujui wameshikilia wapi. Jamani, hamjui watu wameshikilia wapi. Wewe shikilia Mungu wako, niendelea kufanya nini? Kusali. Kwa huyu Myahudi, Shadraki, Meshaki na Abednego watasema hatutii amri. Huu unasikia jamani, hili ni agizo la, wanataja mtu mkubwa, agizo la fulani amesema hataki hii.
Na kuna agizo la Mungu, muniabudu, linatupiliwa mbali. Sasa Mungu na mwanadamu tunamtii nani? Neno la Mungu linasema Nebukadneza akawaka hasira, akaamuru Meshaki, Shadraki na Abednego waletwe mbele yake. Yaani utashtakiwa kwa sababu unasali kwenye hiyo parokia yako, kwenye mtaa mahali pa utashtakiwa. Utasikia watu wanasema Obama anatupigianga kelele sana na maombi zake hapa. Utashtakiwa kwenye plot, wataambia msimamizi wa plot yenu kwamba huyu anatusumbua agent, huyu anatusumbua na maombi yake, tunaomba atoke. Watakutoa, watakupeleka mahakamani kwa sababu ya sala. Na akawauliza, Nebukadneza akauliza, je, ni ukweli kwamba wewe Shadraki, wewe Meshaki na wewe Abednego hamuitumikii miungu yangu wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, je, mko tayari kuinama chini na kuiabudu sanamu niliyotengeneza? Kama mkikataa, mtatupwa mara moja katika tanuru ya moto mkali. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama wanakupa second chance ya kuokoa maisha yako. Na ni sio kuokoa maisha yako, hii ni kuharibu maisha yako. Kwamba wakati mwingine mkisikia vitu zetu, je, mtatuunga mkono? Mkisikia mambo yetu, je, mtatuunga mkono? Sisi tunakataa kabisa, hatuwaungi mkono, hatujiungi na nyinyi kumkejeli Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukawa tumeumbwa na Mwenyezi Mungu tumwabudu, na nyinyi mnataka tuabudu miungu zenu. Hiyo counters. Mkitaka kututupa kwenye moto mtutupe. Mtaka kufanya maisha yetu ikuwe magumu, fanyeni tu ikuwe magumu. Kuleni hizo pesa, kuleni hizo vitu, endeleeni, lakini sisi hatujiungi na nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Na naomba Mungu hiyo neema ambayo alipatiana kina Danieli, kwamba walikataa kula chakula najisi na bado walinona. Mungu aweke hiyo neema ndani yetu. Tunakataa vitu zenyu najisi, tunakataa hata kujiingiza kwa mambo zenyu. Ni heri mtutese, lakini tubaki na nani? Na Mungu. Moto huko umeandaliwa, maisha magumu, mateso, vitu vibaya. Jamani, hii roho ya kumpinga Mungu mbona iko imejaa? Roho ya kumpinga Mungu iko imejaa, inaendelea. Unapata hata kwa mfano Jumapili tunajua ni siku yetu ya kwenda kanisani, kwenda kusikiza neno la Mungu na kupokea Ekaristi. Ndio utapata hiyo siku watu wengine wameweka mikutano yao. Ni kwa njia moja wanasema msiende kwa Mungu, kujeni huku. Kuna hizi siku zingine, tumieni siku zingine. Kuna hizi siku zingine za wiki, zitumieni. Lazima ikuwe Jumapili na ni siku ya Mungu. Hawataki Mungu aabudiwe, lakini wanajificha ficha hivi ndani wako. Fungueni macho, wana Padre Pio, naomba mkafungue macho. Kwa hivyo, kwa sababu tunamwabudu Mungu, kwa hivyo kwa sababu tunamwabudu Mungu, tunapangiwa vitu vibaya. Kwa sababu tunamwabudu Mungu, tunapangiwa vitu vichafu. Kwa sababu tunamwabudu Mungu, wanafanya maisha yetu kuwa magumu. Wanaandaa moto wa kutuweka ndani, watachomeka wenyewe.
Hatuwezi tumtumikie Mungu na Mungu atuache tuangamie. Hatuwezi tukamtumikia Mungu na Mungu atuache tuangamie. Watengeneze tu moto yao. Hawatabadilisha chochote katika maamuzi yetu ya kumfuata Mungu. Napenda jibu ambalo hao vijana walimpa Nebukadneza. Walimwambia hivi, Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, E Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati hao watu wanapotukejeli na kukejeli kazi ya Mungu, usisumbukane kutoa majibu that oh, si tunaomba mtu kwa ukweli, si tunafanya. Nyamaza, nenda kwenye magoti. Na Mungu atuokoe katika moto na asituokoe katika moto, sisi hatuendi kujiunga na nyinyi. Yaani wafanye maisha yetu kuwe magumu, wasifanye maisha yetu kuwe magumu, hatujiungi na wao. Hatujiungi nao. Wafanye chenye wanataka kufanya, lakini hatujiungi na wao. Watuumize kiasi gani, hatujiungi na wao. Hatujiungi na wao hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua unateseka, ninateseka, tunateseka kwa sababu tunamwabudu Mungu. Mpaka moto unawasha na mtu, mpaka wanatengeneza vitu za kufanya maisha yetu kuwe magumu. Watafanya tu maisha yetu kuwe nini magumu. Watafanya hata tusionekane mahali popote. Wanataka kuzima kazi ya Mungu, hawataizima. Jamani, sio watu wa kwanza kupinga kazi ya Mungu. Mafarisayo wakati wa Yesu. Mafarisayo wakati wa Yesu. Mafarisayo wakati wa Yesu walipinga kazi ya Mungu kwa sababu ya unafiki, walikuwa wanajifanya. Yaani Mafarisayo, unajua Mafarisayo walikuwa kanisani. Na tulitarajia kanisa liwe la kusupport kazi ya Mungu, lakini wao ndio walikuwa wanaipiga vita Kristo. Ndio tuko nao watu kanisani, wako huko mbele, lakini wanapinga kazi ya Mungu. Wanapinga kazi ya Mungu kabisa. Anashangaa tufanye namna gani? Tubaki na msimamo wetu kwamba tutaendelea kumwabudu Mungu, tutaendelea kumsifu Mwenyezi Mungu. Vijana wanasema, lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Hayo yawe maamuzi ya kila mmoja wetu. Liwe liwalo, sisi hatujiungi na wewe katika kuabudu miungu. Ikawa namna gani? Ikabidi ya vijana warushwe kwenye moto. Warushwe kwenye moto. Kiendelea kusoma ile sura ya 3 mstari wa 22 nasema, kwa vile amri ya mfalme ilikuwa kali, ule moto ulikuwa umewashwa ukawa mkali sana, hata ndimi za moto zikawateketeza wale watu waliowapeleka Shadraki, Meshaki na Abednego. Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego wakiwa wamefungwa wakatumbukia katika ile tanuru ya moto mkali. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani waliongeza moto ukawa mkali sana mpaka wenye wanawarusha ndani waliteketea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale ambao wanatusumbua kwa sababu tunamwabudu Mungu na wanatutengenezea moto, huyo moto nikawamaliza wenyewe. Na nashukuru Mungu kwa sababu watashangaa kile ambacho kinaenda kufanyika. Kile ambacho kinaenda kufanyika ni hivi. Tukisoma 24 kuendelea mpaka 25. Basi mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake, je, hatukuwafunga watu watatu na kuwatupa motoni? Nao wakamjibu mfalme, naam mfalme, ndivyo. Kisha akauliza, lakini sasa mbona ninaona watu wanne wakitembea tembea humo motoni bila kufungwa na wala hawadhuriki, na mtu wa nne anaonekana kama mwana wa miungu. Walikutupa kwenye shida peke yako, lakini kule wenye wamekutupa kwenye moto kwa sababu unamwabudu Mungu, huyo Mungu ambaye unamwabudu anakuja hapo. Walisema tunataka kuona kama atakuokoa. Jamani, Mungu ametuokoa kwa vitu vingi sana. Hawa watu wasitusumbue. Hawa wenye roho ya kumpinga Mungu wasitusumbue. Mungu ametuokoa kwa vitu vingi. Mungu ametuokoa kwa vitu vingi. Mungu ametuokoa kwa moto nyingi. Hawa watu walituundie moto nyingi sana, lakini Mungu ametuondoa, hatuko huko hata kidogo. Kwa hivyo jamani, wana Padre Pio, maombi ya leo naomba tuombe kabisa, kwa sababu roho ya kumpinga Kristo, roho ya kupinga kumwabudu Kristo iko na iko kwenye sana sana kwenye watu wenye nafasi za uongozi huko juu juu. Tukatai hii roho, na hatuna mamlaka. Wao ndio wako na mamlaka, hao ndio wanaweza kufanya chochote, lakini hakuna mwenye atakuja nyumbani kwako akukataza kuomba. Sali, angalia vitu ambazo zinafanyika ulimwenguni. Matukio ambayo yanafanyika ni kwa sababu roho ya kumwabudu Kristo kwa ukweli imezimwa na wameinua maroho zao. Ndio sasa vitu zinafanyika jinsi vinavyo. Angalieni vitu ambazo zinafanyika duniani. Watu wanapigania uongozi wa kanisa. Vitu zinafanyika vingi, mauaji, vifo, maajali ajali, watu kunyanyasana, watu kukwamilia kwenye uongozi, wanajua wanatumia nini, watu kujidai, wanasimama hata kwenye altari wanatukana Mungu hapo, wanatukana na kukejeli kazi ya Mungu. Na tunaangalia hivyo. Msikae tu chini kuangalia, sali na sali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tunaomba kinyume na roho ya kupinga Kristo. Inajitokeza kwa maneno, kwa vitendo, kwa sheria, kwa madharau ambayo watu ambao wako kwenye huduma wanapata na vitu vingi. Naomba mnapoinuka na kusali, na waekea nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu awalinde na kuwakinga na mbato ya shetani. Muwe salama na muwe salama kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu kwenye watoto wako. Ninaachilia fire yake Mwenyezi Mungu juu ya watoto wako, wana Padre Pio. Mungu, kwa siku ya leo tunaomba neema zako, tunaomba nguvu, tunaomba fire. Mungu, watu wengi kuna hii roho ya kupinga Kristo, Roho ya kupinga watu kukuabudu. Mungu, tunasimama kinyume na hii roho, tunaisambaratisha katika jina takatifu la Kristo. Roho ya kukejeli kazi ya Mungu, roho ya kudharau watumishi wake Mwenyezi Mungu, kudharau watu ambao wanajitokeza katika huduma yake Mwenyezi Mungu, tunaicancel yote in the mighty name of Jesus. Tunaiharibu yote katika jina takatifu la Kristo. Naomba Mungu, mahali popote unadharauliwa, mahali popote watu wanainuka kukupinga, tunasambaratisha ratiba zao zote. Hata wanatunga sheria, wanatunga sheria. Taasisi ambayo ilifaa ikuinue, ikutangaze, iendeleze huduma, ndio inainuka kupinga na kuharibu kazi ya Mungu na kuharibu huduma yako na kuzima kazi yako. Mungu, tuna cancel hizo vitu zote in the mighty name of Jesus. Naomba ukafungue watu, naomba ukatufungulie njia, naomba ukatuwekee uponyaji wa mwili na roho, naomba ukatuwekee amani na nguvu nyingi. Kazi ya Mungu iendelee. Roho za kupinga Kristo na ukasizime zote, roho za kupinga watu kukuabudu wewe Mungu. Wanatulazimisha tuabudu miungu zao, wanatulazimisha tukae katika maisha ya giza jinsi wao wenyewe wako kwenye giza. Wameweka mali mbele, wameweka uongozi mbele, wameweka kushikilia mamlaka mbele, wakitumia nguvu zao. Tuna cancel zote in the mighty name of Jesus. Haribu zote katika jina takatifu la Kristo. Tunapokuimbia, tunaporuka na kukusifu na kukuimbia, wanasema tuko kwenye gym, tunafanya mazoezi, ila hali kutoka kwenye roho zetu tunakuabudu Mungu. Mungu, naomba ukatutetee na ukatutetee kabisa. Usikubali tuteswe, usikubali hao watu waendelee kuinuka kutupinga na kutusumbua katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Mungu, tunakutumainia wewe. Mungu, tunakusadiki wewe. Wana Padre Pio wanapoomba kuhusu hili jambo, naomba Mungu kawafungulie njia. Kutana na mahitaji yao, kutana na familia zao, kutana na nia zao. Mungu ukatuinue, watu wajue kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Katuinue na katuinue kabisa. Usikubali tufungiwe chini. Sikubali tufanyie chochote kibaya. Ulinzi wa Mungu uendelee kuonekana. Mungu tenda na tenda na tenda kabisa. Mungu tenda, watu wajue kwamba ni wewe tunakutumikia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Mtakatifu. Padre Pio, kupitia kwa maombezi yako, naomba tuombe neema kutoka kwa Mungu tunaposali tuweze tukavunja hii roho ya kumpinga Kristo, roho ya kupinga watu kumwabudu Kristo. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulikubali kufanya kazi ya Mungu, tuombee pia. Damu takatifu Yesu Kristo iwalinde. Pokeeni baraka na ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ninawabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli roho imeniuma siku ya leo. Tuombe sana kuhusu roho ya kumpinga Kristo, roho ya kupinga watu kumwabudu nani? Kristo, na kutaka kulazimisha watu kuabudu giza zao. Tukatae kabisa. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.